Okay, nashukuru sana. Mimi naitwa Bwana Isa Katanga.
Naam. Hebu tuambie hilo dili.
Mimi nafikiri
Aha.
ila dila la mchezaji, of course mchezaji alikuwa alipigiwa simu na Yanga, alikuwa anamhitaji
Ndio.
juzi. Kwa hiyo jana alipanga safari ya kuja kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam,
Ndio.
na mimi alinipigia simu kwamba niko tayari na mimi naelekea Dar, na mimi nikamwambia sawa, na mimi natoka Tanga naelekea Dar es Salaam, tutakutana hapo na viongozi wangu upate kumaliza nchi zote.
Aha.
Lakini wakati niko njiani nafika Bagamoyo, nikawa nampigia mchezaji, naona simu alipokelewa, lakini baadaye akapokea simu akaniambia, kaka, kuna watu mimi niko nao lakini siwaelewi ni watu gani, ongea nao.
Ndio.
Gani tena? Wakaniambia hebu ongea nao. Nikaongea nao, mmoja akajitambulisha, bwana, mimi kiongozi wa Simba, ndugu yako tuko naye hapa, naomba uje tushirikiane naye.
Eh. Aha.
Nikamwambia hapana bwana, mchezaji hivyo, mchezaji huyo bwana ana appointment ya timu nyingine, anaenda kuongea naye. Akasema wewe njoo tu bwana, hamna sababu. Wakachukua simu wakakata.
Aha. Ikafikia wapi?
Basi ikabidi nije tu hivyo. Ikabidi nije toka pale, wakanielekeza ofisini, nikafika pale ofisini kwa Tenzo pale Posta, nikakuta mchezaji wako naye kweli, wamkabidhi.
Mm.
Nikamwambia sawa, mimi mchezaji alikuwa tayari alikuwa na mipango na timu nyingine.
Mm.
Akasema hapana, sisi tunamhitaji muda mrefu. Au lakini nikamwambia sasa itakuwaje na wakati mimi mchezaji tayari alikuwa anahitajika timu nyingine.
Aha.
Wakalazimisha, wakasema na sisi bana, hapana, sisi tunataka, tunamhitaji mchezaji muda mrefu, tulikuwa tunafuatilia hata mwalimu kocha yake aliacha mchezaji asajiliwe. Kwa hiyo kuna vitu tulikuwa tunamalizia malizia hapa vya kumalizia kombe la FA.
Naam.
Azam Federation Cup, nikamwambia sawa. Lakini kile mchezaji mwenyewe, lakini baadaye utani ukawa mkubwa mpaka saa 2 usiku. Hataki kumwachia, ikabidi mchezaji akarejea kwa sababu sasa msaini tu.
Kwa hiyo wamemsainisha kinguvu.
Siwezi kusema kinguvu kwa sababu baadaye nilikuwa namuuliza mchezaji mwenyewe, kwa sababu mimi sijafika muda mrefu, ndani ya masaa 2 walikuwa wanaongea naye wenyewe. Wanafikiri kuna vitu kidogo walikuwa wameshamshawishi tayari, nikafikia hatua hiyo.
Naam. Lakini ni jambo ambalo wewe halikuwa katika mipango. Yaani ni kama Simba wamewapokonya Yanga Afrika tonge mdomoni.
Of course iko hivyo kwa sababu mimi sijawahi kuongea na kiongozi wa Simba yote kuhusu mchezaji.
Sasa imekuwaje umekubali aweze kusaini Simba?
Unajua yule mchezaji ni mchezaji na haya sasa hivi ni maisha yake. Kwa hiyo hata mimi kiasi kikubwa nilipambana mchezaji apate kutoka pale katika mikono ile pale ya Simba ile, yani kwa watu ambao tayari walikuwa wameshaanza kuongea nao tangia mapema, lakini nguvu za ziada zilitumika kidogo, na nguvu za ziada zilitumika nilikuwa ni ushawishi wa mkataba kwamba kama hao walikuwa wanakupa hiki tutakupa hiki.
Naam. Okay,
Kwa hiyo mchezaji wanaangalia maslahi.
kwa hiyo ni wazi unawaomba radhi Yanga Afrika kwa kilichotokea.
Of course mimi nishaongea jana na mwenyekiti Msola, niongea naye jana usiku, nikaongea na Eric ambao tayari nilikuwa nawasiliana naye, nikawaambia issue yote. Kwa hiyo nafikiri tulimalizana salama.
Isa, kwa hiyo baadaye tukutane maskani Mango pale au vipi?
Klabu ya Young Africans inafikiria kuweza kumsajili, ambayo ilikuwa inafikiria kuweza kumsajili beki wa Coastal Union pacha wa Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye anaitwa Ibrahim Mohamed Ame, endapo wangeshindwa kuweza kufikia mwafaka wa kumwongezea beki mkongwe Kevin Pati Kiondan Cotton. Ame alikuja ama alikuwa ni pacha wa Bakari Nondo Mwamnyeto katika kikosi cha Coastal Union, jambo ambalo linawashawishi pia Young Africans kuangalia jinsi ya kufanya hivi, lakini meza ni kama imepinduliwa hivi kwa hicho ambacho umekisikia hapo, na tayari deal done kwa upande wa wekundu wa Msimbazi. Simba wamefanikiwa kuweza kumrusha Ibrahim ama kumdondosha Ibrahim Mohamed Ame Coastal Union katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa miaka 2. Simba Ame na Young Africans kule atakuwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Hiyo ndo taarifa rasmi ambayo unatakiwa kuipokea popote pale ulipo, ikiwa ni taarifa rasmi ya kutua katika miamba hawa soka hapa nchini Tanzania, ambao kwa kiasi kikubwa wamefanikiwa kuweza kumpata mara baada pia ya kuweza kutekeleza kile ambacho kilikuwa ni wakati mchezaji akielekea katika viwanja vya ama upande wa Young Africans wenyewe wakamnasa ama kumdaka juu kwa juu, na nadhani unakumbuka siku kadhaa pia zilizopita nilikujuza taarifa kuhusiana na Ibrahim Ame kuhitajika na Young Africans na Azam. Azam alifanya naye mazungumzo, lakini kocha wa Azam ambaye aliweka wazi kuwa haoni Kama kuna umuhimu mkubwa sana wa beki huyo wakati wa Azam wanatafuta beki wa kushoto na kulia na sio beki wa katikati. Uchunguzi ambao umeonyesha pia Ame alitumiwa nauli na Young Africans aje Dar es Salaam mchana, Simba wakamtumia ofa aje asubuhi, wakamnasa juu kwa juu na kumpa mkataba mnono wa miaka 2. Young Africans walimtaka Ibrahim Ame kwa udi na uvumba katika lakini pia makachero wa Simba wakawazidi mbinu maofisa wa Young Africans. Inasadikika kwamba wajumbe wamempa Yondani mkono wa kwaheri na huku wakisubiri Ibrahim Ame aje kuchukua mikoba yake, lakini Ame alikuwa mchezaji wa pili aliyelipwa mshahara mkubwa wa Coastal Union mara baada ya Mwamnyeto alikuwa anapokea shilingi milioni 1. Hiyo ndo taarifa rasmi ambayo unatakiwa kuipokea popote pale ambako upo, na kila kitu kinaenda kuchukua nafasi na kufahamu kile kinachoendelea kuwa sehemu ya mustakabali mkubwa wa taarifa mbalimbali zinazoendelea kuchukua nafasi kuhusiana na wachezaji tofauti tofauti ambao unafanikiwa kuweza kupata pia taarifa zao kupitia hapa moja kwa moja. Na kipindi hichi cha usajili, taarifa ni nyingi kweli kweli kuhusu nani katoka wapi na kwenda wapi na kwa kiasi kikubwa kwa dau la muda gani. Na hivyo Ibrahim Mohamed Ame anajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kwa muda wa miaka 2, ikiwa ni moja ya usajili ambao umefanyika kuweza kuja kuongeza nguvu katika eneo lao la mabeki wa katikati, na hii nadhani inaweza ikawa ni usajili bab kubwa ambao Simba wamefanikiwa kuweza kuufanya kwa msimu huu, ikiwa ni moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia nadhani walipambania kwa nguvu zote kuweza kufanikiwa kupata na kufanikiwa kuweza kumnasa mchezaji mwenyewe, na nadhani hili limekuwa zuri kwa upande wao kwa kiasi kikubwa kutokana na kile ambacho kimefanikiwa kuweza kuwa kwenye taarifa zetu za awali. Ni kwamba ni taarifa ambayo imeweza kuhakikisha kwamba rasmi mitaa ya Msimbazi hatimaye kura za wajumbe zimetosha kumpeleka unyamani Ibrahim Mohamed Ame kutokea Coastal Union. Kwa hiyo nadhani Simba watakuwa na wakati mzuri zaidi pia wakati watapokuja kutangaza majina ya wachezaji ambao watakuja kutumika katika nafasi tofauti tofauti na kuonesha jinsi na namna ambavyo mchango wao mkubwa pia utakuwa sehemu ya kile ambacho wanadhamiria kuweza kukifanya kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia hapa nyumbani Tanzania kwenye VPL ambayo inaanza Septemba 6 mwaka huu kwa kiasi kikubwa msimu wa 2021. Hiyo ni taarifa rasmi ambayo unatakiwa kuipokea na kuifahamu popote pale ambako upo. Najua utakuwa ulikuwa hauifahamu na sasa nimekujuza moja kwa moja. Umesikia taarifa hiyo, na kwa kiasi kikubwa uchanganuzi wa taarifa yenyewe nadhani utakuwa umeweza kupata na kufahamu kuhusiana na kile kinachoendelea, nini kilichochukua nafasi, nini ambacho kimekuwa mustakabali mkubwa pia katika mazungumzo, na ni rasmi kwamba wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa na Ibrahim Ame katika msimu ujao wa 2021. Taarifa hiyo kwa ufafanuzi zaidi, nini ambacho kimeweza kutokea wakati huo Young Africans walikuwa wakimhitaji mchezaji husika.
Okay, nashukuru sana. Mimi naitwa Bwana Isa Katanga.
Naam. Hebu tuambie hilo dili ile.
Mimi nafikiri
Aha.
ila dila la mchezaji, of course mchezaji alipigiwa simu na Yanga, alikuwa anamhitaji
Ndio.
juzi. Kwa hiyo jana alipanga safari ya kuja kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam,
Ndio.
na mimi akanipigia simu kwamba niko tayari, na mimi naelekea Dar, na mimi nikamwambia sawa, na mimi natoka Tanga naelekea Dar es Salaam, tutakutana hapo na viongozi wangu upate kumaliza nchi zote.
Aha.
Lakini wakati niko njiani nafika Bagamoyo, nikawa nampigia mchezaji, naona simu anapokelewa, lakini baadaye akapokea simu akaniambia, kaka, kuna watu mimi niko nao lakini siwaelewi ni watu gani kuongea nao.
Ndio.
Gani tena? Wakaniambia hebu ongea nao. Nikaongea nao, mmoja akajitambulisha, bwana, mimi kiongozi wa Simba, mchezaji wako tuko naye hapa, naomba uje tushirikiane sana.
Ah. Aha.
Nikamwambia hapana bwana, mchezaji hivyo, mchezaji huyo bwana ana appointment na timu nyingine, anaenda kuongea nao. Akasema wewe njoo tu bwana, hamna sababu. Wakachukua simu wakakata.
Aha. Ikafikia wapi?
Basi mimi ikabidi nije tu hivyo. Ikabidi nije toka pale, wakanielekeza ofisini, nikafika pale ofisini kwa Tenzo pale Posta, nikakuta mchezaji wako naye kweli, wamkabidhi.
Mm. Mm.
Nikamwambia sawa, lakini mchezaji alikuwa tayari alikuwa na mipango na timu nyingine. Akasema hapana, sisi tunamhitaji muda mrefu. Au lakini nikamwambia sasa itakuwaje na wakati mimi mchezaji tayari alikuwa anahitajika timu nyingine?
Akalazimisha akasema na sisi bana, hapana, sisi nataka tunamhitaji mchezaji muda mrefu, tulikuwa tunafuatilia hata mwalimu kocha yake aliacha mchezaji asiwe. Kwa hiyo kuna vitu tulikuwa tunamalizia malizia hapa vya kumalizia kombe la FA.
Naam.
Azam Federation Cup, nikamwambia sawa. Lakini pia mchezaji mwenyewe, lakini baadaye utani ukawa mkubwa mpaka saa 2 usiku. Hataki kumwachia, ikabidi mchezaji akarejea kwa sababu sasa msaini tu.
Kwa hiyo wamemsainisha kinguvu.
Siwezi kusema kinguvu kwa sababu baadaye mimi nilikuwa naamuza mchezaji mwenyewe, kwa sababu mimi sijafika muda mrefu, ndani ya masaa 2 walikuwa wanaongea naye wenyewe. Wanafikiri kuna vitu kidogo walikuwa wameshamshawishi tayari, kafikia hatua hiyo.
Naam. Lakini ni jambo ambalo wewe halikuwa katika mipango. Yaani ni kama Simba wamewapokonya Yanga Afrika tonge mdomoni.
Of course iko hivyo kwa sababu mimi sijawahi kuongea na kiongozi wa Simba yote kuhusu mchezaji.
Sasa imekuwaje umekubali aweze kusaini Simba?
Unajua yule ni mchezaji na haya sasa hivi ni maisha yake. Kwa hiyo hata mimi kiasi kikubwa nilipambana mchezaji apate kutoka pale katika mikono ile pale ya Simba ile, yani kwa watu ambao tayari walikuwa wameshaanza kuongea nao tangia mapema, lakini nguvu za ziada zilitumika kidogo, na nguvu za ziada zilitumika nilikuwa ni ushawishi wa mkataba.
Naam. Okay,
Kama hao walikuwa wanakupa hiki za kupa hiki. Kuna watu wanaangalia maslahi.
kwa hiyo ni wazi unawaomba radhi Yanga Afrika kwa kilichotokea.
Of course mimi nishaongea jana na mwenyekiti Msola, niongea naye jana usiku, nikaongea na Eric ambao tayari nilikuwa nawasiliana naye, nikawaambia issue yote. Kwa hiyo nafikiri tulimalizana salama.
Isa, kwa hiyo baadaye tukutane maskani Mango pale au vipi?